Za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana. Sasa nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, toleo maalum la Jumapili, lakini pia gazeti la Sunday News pamoja na gazeti la michezo ambalo linatoka kwa wiki mara moja la Spoti Leo. Leo Jumapili ya Julai 26 mwaka 2020, wakati taifa likiwa bado liko katika maombolezo ya kumpoteza rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, magazeti yetu yote yatakuwa yakihakikisha unapata yote ambayo yanajitokea katika tukio hilo, lakini pia mengi ambayo yamejiri tutakuwa tukiandika na utakuwa ukiyasoma vizuri kabisa kupitia magazeti yetu ya Habari Leo, Sunday News pamoja na hata ya michezo lile la Spoti Leo ambalo nalo pia limekuja likiwa na story kemkem ambazo zinahusu habari hizo. Sasa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, maandalizi ya kumwaga Mkapa yakamilika, Hamadi yamkumbuka Mkapa kama mpenda amani, hiyo ni nyingine pia. Lakini roho ya Mkapa itaishi milele, wengi wamlilia, hiyo ni nyingine pia ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sunday News. Katika ukurasa wa nyuma, VPL yamalizika kwa huzuni. Hii ni kufuatia kifo cha rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Lakini habari nyingine, bingwa mtetezi JKT atwaa ubingwa wa basketball huku akiutunuku ubingwa huo kwa rais ambaye amefariki Benjamin William Mkapa. Katika habari za burudani, Kanye West anajitahidi kutarakiana na Kim Kardashian. Hiyo ni nyingine pia ambayo utaisoma kwa uzuri ukijipatia gazeti la Sunday News. Tukielekea katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa mbele, Mkapa aliliwa kila kona, Majaliwa kuongoza waombolezaji, uwanja wa Uhuru waandaliwa kikamilifu, Rais Magufuli afika nyumbani kutoa pole. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Buriani Benjamin Mkapa, askofu alivyowasiliana naye siku moja kabla ya kifo. Hiyo ni nyingine pia ambayo utaipata katika ukurasa wa tatu. Kijijini kwao Lupaso wajiandaa kumpokea, kuzikwa karibu na kaburi la baba yake. Hiyo ni nyingine pia ambayo utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma, usipime vita ya kushuka daraja. Pia kuna msimamo wa ligi kuu ambao uko hapo, utauona vizuri kabisa. Lakini TOC kutumia milioni 39 riadha taifa. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 23. Tukihamia katika gazeti la Spoti Leo, toleo maalum la kila Jumapili ambalo hili linatoka kwa wiki mara moja likiwa limesheheni habari za burudani pamoja na michezo. Mkapa aliipenda Yanga, hakuchukia likiandikwa vibaya. Hiyo ni nyingine pia ambayo utaisoma katika ukurasa wa 13 wa gazeti la Spoti Leo. Jinsi wanamichezo walivyomzungumzia mzee Mkapa, hii ni nyingine pia ambayo utaisoma katika ukurasa wa 14. Pazia la EPL lafungwa kiaina, habari hii utaipata katika ukurasa wa 16. Ni vita kuepuka kushuka daraja VPL, utaisoma katika ukurasa wa pili. Hayo ndio yale ambayo yamejiri na ambayo tumekuandikia katika magazeti yetu yote haya, lakini pia kuna taarifa nyingine nyingi ukijipatia nakala magazeti haya, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Sunday News pamoja na Spoti Leo, utakutana na taarifa nyingine nyingi ambazo ziko humo. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Hii ni Daily News Digital na niendelee kukukumbusha kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini pia like na kucomment kwenye video zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziweka, na usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia katika website zetu ile ya Habari Leo, Spoti Leo pamoja na Daily News.